Tanzania ni moja ya nchi ukanda wa Afrika Mashariki inayopiga hatua ya maendeleo katika nyanja mbalimbali. Kuelekea uchumi wa kati unaoshibishwa na dhamira ya viwanda, suala la usalama mahali pa kazi ni jambo muhimu linalosisitizwa na kutiliwa maanani. Kupitia Wakala wa Usalama Mahali pa Kazi OSHA, hamasa pamoja na elimu juu ya namna nzuri ya kuboresha usalama mahali pa kazi imekuwa ikienea na kusambaa kwa kasi kwenye taasisi, viwanda na makampuni yanayoajiri mamia ya Watanzania. Lengo likiwa ni kuhakikisha wafanyakazi wanakuwa salama kwa kuzingatia kanuni na taratibu zote za usalama mahali pa kazi. Karibu katika makala hii inayoangazia mafunzo yaliyotolewa na OSHA kwa wafanyakazi mbalimbali wanaojihusisha na shughuli za unyanyuaji wa mizigo mizito ili kuepusha na madhara yanayoweza kusababishwa kwa kutozingatia kanuni za usalama na afya katika shughuli hizo. Jina langu ni Omar Zongo.
Kuwepo hiyo tokea mwaka 1950 mpaka mwaka 2003 ambapo ndio ikaundwa sheria hii hapa ambayo sasa ni sheria ya afya na usalama mahali pa kazi.
Ni George Charlie, mkufunzi kutoka OSHA, akiwa katika darasa la mafunzo maalum yaliyolenga kuwawezesha wafanyakazi mbalimbali kufahamu namna nzuri ya ubebaji na unyanyuaji wa mizigo mizito kwa usalama katika maeneo ya kazi. Mafunzo hayo yaliyotumia takriban siku 4 yamezingatia elimu kwa nadharia na vitendo, jambo ambalo limekuwa na tija kubwa kwa wanafunzi ambao ni wafanyakazi wa makampuni mbalimbali. Katika karne hii yenye maendeleo makubwa ya teknolojia, vifaa mbalimbali vinabuniwa ili kuleta wepesi kwenye kazi yoyote inayomlazimu binadamu kuifanya. Hata katika ubebaji na unyanyuaji mizigo kadhalika, kuna mashine zinazohitaji utashi na utaalamu ili vitumike kwa usahihi na kuepusha ajali na madhara kwa watumiaji. Lakini haya yote yatafanikiwa vipi endapo waajiri hawatatoa nafasi kwa wafanyakazi wao kushiriki mafunzo mbalimbali yanayotolewa na OSHA? Anatoa wito kwa makampuni kuwawezesha wafanyakazi wao kupata mafunzo mbalimbali yanayotolewa na OSHA.
Kwa majina naitwa Mhandisi Robert Mashinji, ni mkaguzi wa usalama mahala pa kazi hasa kwenye maeneo ya ujenzi na ninakagua vitu mbalimbali ikiwemo mitambo. Katika mitambo OSHA huwa tunakagua mitambo yote ambayo imeelezewa kwenye sheria kama ni hatarishi, ikiwemo vyombo vya kunyanyulia vitu vizito, vyombo vyenye eneo kani au pressurized vessel kwa Kiingereza. Katika hivi vyombo vya kunyanyulia vitu vizito kuna vile ambavyo vinakuwa vinatumia mifumo ambayo ni hydraulics, ambapo sasa sisi wakaguzi tunaangalia vile vipengele vinavyohusiana na usalama wa kile kifaa wakati kinafanya kazi. Na tunapofanya huu ukaguzi, kuna mambo ya kitaalamu ambayo tukishayabaini, baadaye tunatoa mafunzo kwa wadau wetu ili kuwaelekeza namna bora zaidi ya kuviendesha kwa ajili ya kujikinga wao na wale wanaowazunguka wakati wa kuendesha hiyo mitambo. Kwa mfano, unaweza kuwa na kitu kama excavator. Excavator ile mifumo yake ya usalama tunapoikagua na baadaye tunawatrain wale watu ili wanaporudi kule kwenye kazi, kwa sababu ile kazi ya kuchimba udongo kwenye eneo la ujenzi inajumuisha kazi sambamba nyingi, yani parallel jobs. Kwa hiyo yule asipokuwa na competence ya safety, matokeo yake anaweza kusababisha ajali akaumiza watu wengi zaidi, ikasimamisha kazi na baadaye ikaisababishia hasara kampuni na kusababishia hasara pia familia ya huyo muhanga. Kwa hiyo hiyo ndo sehemu moja ambayo tunafanya katika vifaa vya kunyanyulia. Vile vile tunafanya ukaguzi vifaa vya eneo kani au pressurized vessel. Hivi vifaa sio lazima sana viwe vimejitenga, wakati mwingine vinakuwa vimeunganishwa kwenye mtambo wenyewe. Kwa mfano unakuta kuna magari makubwa hasa kule migodini yanakuwa na air receivers, yani mitungi yenye mgandamizo mkubwa wa pressure. Kwa hiyo tunakagua na kupima zile mitungi kama ziko salama na baadaye tunatoa trainings. Tumehitimisha mafunzo ya wadau mbalimbali waliokuwa wanahudhuria mafunzo ya OHS Lifting Appliances Ambapo wamefanya mafunzo ya nadharia na mafunzo ya vitendo, na katika hayo mafunzo ya vitendo mtaona kwamba kulikuwa na baadhi ya unyanyuaji wa vitu kwa kutumia excavators, car mounted crane. Hizi zote ni sehemu ya kukamilisha takwa la sheria la kufundisha watu lifting appliances na kuwaonyesha aina zipi za lifting appliances ambazo OSHA inatakiwa kuzikagua kwa mujibu wa sheria.
Usalama ukiwepo kwa 100% mahali pa kazi ni moja ya chachu kubwa ya maendeleo na uzalishaji katika taasisi, kampuni na viwanda. Kwa kuliona hili, kampuni ya RSK inayohusika na masuala ya usimamizi wa shughuli mbalimbali za kimazingira na kutoa ushauri kwa wataalamu iliwatuma wawakilishi wake ambao walishiriki vema mafunzo haya ya ubebaji na unyanyuaji vitu vizito. Imakulata Venus Magolio kutoka RSK anaelezea namna gani mafunzo haya yamekuwa na manufaa kwake.
Na niko kwenye haya mafunzo ya lifting appliances. Na haya mafunzo ni mazuri kwa kweli kwa sababu yanasaidia watu kujua jinsi salama ya kuoperate mitambo, na tumejifunza mitambo ya aina nyingi ambayo na sisi pia tunaitumia. Na sio mimi tu, na wenzangu wengine pia wamepata haya mafunzo ambayo pia kwa pamoja kama mimi yatanisaidia ninapokuwa ninakagua kazi zangu, ninapokuwa ninakagua madereva na maopereta kuona kama kweli wana comply na hizi sheria.
Kwa upande wake, Fuadi Yahaya Nyahima naye kutoka RSK amekiri kunufaika na mafunzo hayo, ikiwemo kumudu kutumia vifaa mbalimbali katika shughuli zake za kubeba mizigo mizito, huku akisisitiza kampuni mbalimbali zipeleke watu wake OSHA ili wakapate mafunzo kama hayo yenye manufaa kazini.
Leo ndo tunahitimisha. Napenda kwanza kuwapongeza walimu wangu ushirikiano waliotuonyesha kwa training tulioipata ya lifting appliance. Tumejifunza mambo, vifaa vingi mbalimbali, tumejifunza forklift, tumejifunza crane, tumejifunza aina tofauti za forklift na crane, jinsi ya kunyanyua mzigo, kutembea nao na kuushusha. Tumefundishwa vizuri tokea taratibu zinavyoanza, jinsi gani kwanza unavyotakiwa ili uwe healthy, health and safety. Kwanza jinsi ya uvaaji wa PPE na jinsi ya kupanda kuanzia kwenye mashine yako unaenda kuendesha na kumaliza. Tumefundishwa theoretically na tumefundishwa practical na leo ndo tunahitimisha. Napenda kuambia kwamba OSHA mafunzo yao ni mazuri sana, na washauri makampuni mbalimbali yanayodili na masuala haya, especially upande wa afya makazini na usalama wa wafanyakazi wao, watu walete OSHA, watapata mafunzo vizuri. Ni mafunzo ya muda mfupi na costs ni nzuri sana, inawezekana kwa costs zilivyo ndogo. Mafunzo yao kwa kweli naweza kusema yanachukua watu wengi, watu mbalimbali wa makampuni tofauti. Naomba wafike OSHA. Sisi nashukuru tulikuwa hatujui mambo mengi, especially upande wa kulifting vitu, kutumia crane au kutumia forklift. Mara nyingi tulikuwa tunaona tu watu wanaendesha. Kwa sasa hivi utajua kabisa kuanzia swala la usalama. Mtu anapoanza tu unajua huyu amekosea sehemu gani na huyu amepata sehemu gani. Unatakiwa umuonyeshe. Kwa mfano kwanza mtu kabla hajaanza anatakiwa avae PPE kama unavyoniona kuanzia head hat huko juu mpaka chini safety shoes. Na hata anapoingia kwenye ile forklift kama ni operator, sheria lazima afunge mkanda, seat belt, ndio aanze kuoperate. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo tulikuwa tunafanya kwa kweli bila kuwa na maarifa, lakini kwa sasa hivi tunajivunia kwa mafunzo hayo tuliyopata kutoka OSHA, na nimefurahi na pia kampuni yangu RSK ya Africa Environment kwa kunipeleka na kufanya training ya muda wa wiki moja. Nawashukuru sana OSHA, nimewashukuru sana walimu wangu ambao tumeshirikiana kwa hili swala mpaka tumemaliza. Kwa sasa hivi nipo vizuri, masuala safety and health nayo yaweza yote.
Inaungwa mkono na Katoli Shabani ambaye yeye anaeleza shauku yake ya kutumikia mafunzo hayo aliyoyapata kutoka OSHA.
Nimekuwa kwenye mafunzo kwa muda wa takriban siku 4 nikiwa na wakufunzi kutoka OSHA. OSHA wamenifundisha vitu vingi ambavyo hapo awali sikuwa navifahamu kiukweli. Na vitu hivyo na nimeona kabisa kwamba vitanisaidia katika kazi zangu na mazingira ya kazi kuhakikisha kwamba yote Vitendea kazi na kazi ninayofanya kwamba tunakuwa ni salama, si kwa mimi tu peke yangu, ingawa usalama unaanza na mimi, lakini pia hii itasaidia kwa watu wengine ambao pengine watakuwa karibu nafanya nao kazi na nini. Unaona, hicho ni kitu ambacho nimekifurahia sana katika mafunzo ya muda wa siku 4. Na kingine ni kwamba mafunzo haya ningeshauri kama kutakuwa kuna uwezekano basi kuwe na uwezekano wa kushawishi pia makampuni mengine yakaja kujifunza kwenu, au kama OSHA wangekuwa na nafasi basi wakajaribu kupita kwa kila kampuni kujaribu kuwaongezea hii elimu watu waweze kufanya kazi katika mazingira ya salama na utulivu zaidi. Na mwisho labda ni kwa ushauri, kama ushauri ni kwamba kwanza nawashukuru OSHA. Pili, ushauri wangu ni kwamba jaribu kuongeza walimu ili muweze kuenea ikiwezekana nchi nzima, watu waweze kuipata elimu hii ya ujuzi wa usalama mahali pa kazi.
Waswahili hunena, nyota njema huonekana asubuhi. Bila shaka mwamko uliojitokeza kwa wadau kushiriki katika mafunzo haya ni ishara ya uzalendo wa kuhakikisha Tanzania inakuwa moja ya taifa linaloongoza kwa kuwa na wafanyakazi wanaojua na kuzingatia kanuni za usalama katika shughuli zao. Eric Samson ni afisa mafunzo kutoka OSHA makao makuu. Hapa anaelezea namna gani ambavyo wataendelea kuboresha utoaji wa mafunzo ili endelee kuwanufaisha watu wengi zaidi.
Tuko kwenye kozi ya Lifting Appliances ambayo inahusisha kujifunza swala zima la afya na usalama katika unyanyuaji na ubebaji wa mizigo mizito, ambayo tunatumia mashine mbalimbali zikiwemo kama forklift na mashine kama hizi crane ambazo zote zinatumika katika kunyanyua mizigo mizito. Sasa katika kozi hii tulikuwa na jumla ya wanafunzi 11 ambao baadhi yao walitoka kwenye kampuni ya RSK Environment East Africa Limited ambayo ndio tupo hapa leo kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo muda awali siku tatu za kwanza tulijifunza darasani, lakini tuko hapa kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo tuna imani wanafunzi kama wengine walivyotangulia kusema wameweza kupata uelewa zaidi kwa sababu tumejifunza pia kwa vitendo. Kwa kulingana pia na maoni yao, basi tutaweza kuongeza mafunzo kwa vitendo zaidi ili tuweze kuwasaidia na uelewa zaidi hata kwa makampuni mengine waweze kufanya kozi hii. Kwa hiyo sisi kama OSHA pia tunatoa wito kwa makampuni mengine ambayo yanahusika na swala zima la unyanyuaji wa mizigo mizito waweze basi kutoa watu au wanafunzi ambao watakuja na kupata hii elimu iweze kuwasaidia katika swala zima la afya na usalama, wasiweze kupata ajali zozote ambazo zinaweza kutokana na kunyanyua vitu vizito.
Mafunzo hayo yaliyotolewa na OSHA katika usalama kwenye ubebaji na unyanyuaji mizigo mizito ni mfululizo wa mafunzo mbalimbali ambayo hutolewa na OSHA kwa wadau yenye lengo la kuwajengea uwezo wa wafanyakazi kote nchini ili wazingatie kanuni na taratibu za kiusalama katika maeneo ya kazi kuelekea uchumi wa kati.
Uwe mwekezaji, mfanya kazi na bodaboda, mama lishe na sisi zote.